Wadhi'uhu alistimdad. Istimdad imetoholewa katika au asili kisima cha usul fiqhi. Wanasema wanazuoni ni Qur'ani, Sunna, aqida, tauhid pamoja na lugha ya Kiarabu, kwa sababu kuna mabahith tutasoma mabahith ya kilugha. Kuna alfadhi hii inatumika lafdhi ya am, kuna lafdhi ya khas, lafdhi ya mutlaq, lafdhi ya muqayyad, lafdhi ya amr, lafdhi ya nahi. Sawa? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujua lugha, kitabu na sunna, kwa sababu ndiyo mizani ya kutohoa hukumu za sheria. Aqida, niwaulize swali, tauhid inahusiana nini na usul fiqh? Na anaweza kunijibu? Aqida, tauhid. Hapa amesema istimdad inatolewa katika aqida, tauhid. Kuna mahusiano gani baina ya aqida na usul fiqh? Vijana wa thanawi, swali kwenu. Naam, Khalfan. Hakuna mahusiano. Basi Sheikh amekosea, ameandika hapa kitabu sunna, ijma' as-salaf, usul ad-din, ambayo ni aqida. Yapo mahusiano, niwasaidie, lakini ndio kwa msaada wa mwisho. Aqida ina mahusiano na usul fiqh. Kwa nini? Kwa sababu unajuaje kwamba Mwenyezi Mungu ni wa kweli? Hii kitabu ni ya Mwenyezi Mungu kupitia aqida. Kwa hiyo kuna mahusiano, hakuna mahusiano? Kuna mahusiano eh? Yapo, si ndio? Pia watu ambao ahlul kalam kina Mu'tazila, Ash'ira, Jahmiya, hawa hasa hasa Mu'tazila na Maturidia na Ash'ira, ambao baada ya Imam Shafi'i wao ndio walikwenda sana kwenda kufanya utunzi wa usul fiqh. Walienda wakaifanyia ugumu usul fiqh kwa kuleta mambo ya kimantiq kwenye usul fiqh. Imam Ghazali si imam, imam huiti imam isipokuwa mtu ambaye kama mashekhe zetu wanavyosema mmewafikiana katika aqida na katika uslub na manhaj yote, ndio anaitwa imam. Mungu amrehemu Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali. Lakini kuna baadhi ya wanazuoni au Allahu a'lam walisema kwamba alitubu katika masala ya nini, ya kalam na masala, sababu Abu Hamid al-Ghazali aliingia mpaka kwenye ilmu ya sihr, ya uchawi, lakini mwishoni alipigwa mpaka na butwa, alikuwa hajui anachokifanya, aliingiwa na tahayyur, akawa mpaka anahisi kwamba moyo wake, dhamiri yake yuanibuhu. Mwishoni akaja akatubu, akarudi katika aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Mwenyezi Mungu amrehemu. Kila mmoja na mapungufu, tawfiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alitunga kitabu akaita Al-Mustasfa kwenye usul fiqh. Mustasfa ilikuwa na aqida ya Kiashaira. Akaja Imam Ibn Qudama kwenye karne ya 5 kama sijakosea. Ibn Qudama al-Maqdisi, si mnamfahamu? Ibn Qudama al-Maqdisi sahibu al-Mughni wa sahibu al-Kafi wa sahibu Umda na sahibu al-Muqni', maarufu sana, ni Hanbali huyu. Akaenda akaondoa zile aqida ya Kiashaira kwenye kitabu ya Mustasfa, akaita Rawdatu an-Nadhir, ambacho kitabu kinafundishwa kwenye vyuo jamia, wanasoma sana kitabu Rawdatu an-Nadhir wa Junnatul Munadhir, wa Junnatul Munadhir. Naam. Akaja Imam Najmuddin At-Tufi akaifanyia talkhis kitabu Rawdatu an-Nadhir, akaita Al-Bulbul, akaita Al-Bulbul. Yani Ibn Qudama kaenda kwenye Mustasfa kaita ni rawdha, maana bustani. Kaja Tufi akaifanyia talkhis bustani, akaita nini? Ni ndege, kwa sababu ndani ya bustani kuna ndege. Baadaye akaja akasherehesha hii talkhis yake Mukhtasar ar-Rawdha au al-Bulbul, tahqiqa baina mimi ni kama mjalad 3, ni katika arwa wa afdal kutub ya usul fiqh. Almuhim, aqida ina taalluq na hii daura. Makusudi hii daura ni kukujuza au Kukupa chembe chembe. Najua wengi hamwezi mkaondoka na 100 kwa 100, lakini angalau hata 5% hujapata hasara. Hadithi inasema humul qawm la yashqa jalisuhum. Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah, siku kama ilivyo ada ya wanafunzi, kuna anayefahamu zaidi, kuna anayefahamu chache, kuna yule ambaye hafahamu kabisa. Ar-Rabi' ibn Sulaiman, Imam Shafi'i alikuwa akimrudia darasa mara 40 na haelewi. Mara 40 na haya, mpaka alifika kipindi Imam Shafi'i anasema wallahi Ar-Rabi' nakupenda, natamani laiti ningekumiminia ilmu, ingekuwa ilmu ni yenye kulishwa ningekulisha, ningekunywesha. Lakini ndiyo asili ya elimu. Anasema mshairi, dababtu lilmajdi was-sa'una qad balaghu, was-sa'una qad balaghu, dababtu lilmajdi was-sa'una qad balaghu. Almuhimu anasema la tahsabanna almajda tamran anta akiluhu lan tablugha almajda hatta tal'aqa as-sabira. Usidhani utukufu, ukubwa, uzito, elimu, sababu ni tukufu pia. Usidhani utafikia utukufu kana kwamba unakula tende tu kwa raha, bali elimu ni nini? Utukufu ni nini? Ni kana kwamba unakula kijiko, unalamba kijiko cha shubiri. Shubiri unajua ni tamu sana, eh? Chungu, eh? Hivyo hivyo nayo kwenda kufuata utukufu. Na kitu tukufu zaidi ni nini? Ni elimu. Sawa mashekh? Lazima hata kwenye abiati akasema wakabadu almajd hatta malla aktharuhum وعانق المجد من أوفى ومن صبر لا تحسبن المجد تمرا أنت آكله لن تبلغ المجد حتى تلعق الصبر. Baadhi wote walifuata utukufu wote kama ilivyo ada 200 300, lakini baadhi yao walishindwa wakakata na njia wakaondoka, lakini baadhi yao wakaikumbatia wakavumilia. Hawa ndio Allah akaja akawa nini? Akawapa ule utukufu. Na kitu tukufu zaidi kuliko utukufu ni elimu. Sawa mashekhe? Tayib, hukumu ya kusoma hii elimu ni nini? Kwa mujtahidin, yule ambaye anataka kufuata njia ya ijtihad kwenye dini, kwake inakuwa ni fardhu ain. Lakini umma kama umma ni fardhu kifaya.